بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين Muhammadin wa ala alihi الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل.
يقول ربنا في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا. صدق الله العلي العظيم. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na mfululizo wa mazungumzo yetu kuhusu mafanikio na faraja katika maisha ya binadamu. Wataalamu wanasema kwamba 70% ya tabia yako ilivyo sasa hivi, ya haiba yako, shakhsia, personality yako, 70% inatokana na malezi ndani ya familia. Kwa hivyo wewe jinsi ulivyo sasa hivi ni matokeo ya namna ulivyokulia ndani ya familia. Na mara nyingi tunatoa mfano wa namna ambavyo mtoto anaweza kuchukua tabia ndani ya familia ni sawasawa na namna ambavyo mtoto anaweza kuchukua lugha katika familia. Kwa kuwa sote tumejifunza lugha unconsciously, alla shuuri, bila kuhisi kwamba tunajifunza. Maneno yameingia, majina ya vitu yameingia, mpangilio wa sentensi umeingia, mpaka sasa hivi lugha yako hiyo inaitwa ni lugha mama. Ukitaka nyingine utakwenda darasani kusoma. Lakini je, una maelezo namna gani umeichukua lugha kwa wazazi? Vivyo hivyo tabia, maadili na haiba yako umeichukua kwa wazazi kwa 70%. Na ndiyo maana kuna haja sana ya kuzungumza kwamba hili tatizo la mtu kutojiamini linatokana kwa asilimia kubwa na namna alivyokulia katika familia. Kuna mazingira fulani yaliyomwandaa afikie hapo. Vile vile kujiamini kwa mtu kunatokana kwa asilimia kubwa na namna alivyoamiliana na familia yake, wazee wake, inategemea ukubwa wa familia. Kabla hatujaendelea, nitatoa mfano. Unaonaje kiongozi wa nchi kama vile rais? Rais ni mtu mwenye heiba. Heiba ni neno lina maana ya hofu katika lugha ya Kiarabu. Mtu mwenye heiba ni kwamba ukiwa mbele yake unaingiwa na hofu fulani. Huwezi kuzungumza kila kitu kwa namna yoyote mbele yake. Unachagua maneno, unafikiria namna ya kuanza, una heshima na adabu zote kwa sababu ya haiba yake. Kwa hivyo neno haiba linabeba maana ya hofu ndani yake. Unaonaje rais anapokwenda mahala kisha akawaambia watu mambo, kisha wananchi wakasema poa, wanafurahia.
Unaonaje rais akienda kuzungumza kwa mfano na madereva wa bodaboda na makondakta na watu mfano wake, kisha akaanza mazungumzo yake, oya, lazima watabasamu wafurahi. Unadhani ni kwa nini? Ni kwa sababu yule rais amejishusha akafikia levo yao, anataka kujiweka sawa na wao pale, na wenyewe wanahisi raha, wanahisi kama vile ni mwenzetu katika levo yetu, katika kikundi chetu. Na mara nyingi mwanasiasa anapofanya vile, anataka kuwapata watu wale. Pengine lugha hizi zinatumika zaidi katika kampeni, hisia za kwamba ni mwenzetu, kwa sababu lugha vile vile hujenga makundi katika jamii. Makundi mbalimbali yana lugha mbalimbali. Hili ni kwa upande wa kiongozi wa juu anazungumza na watu wa chini katika jamii yake. Kashuka. Akishuka huwa anawapa confidence. Lau kama akiingia mtu katika ofisi ya mkuu, sawa sawa ni rais, ni mkuu wa mkoa, ni waziri, ni mkurugenzi, alipobisha hodi tu akaambiwa karibu, kisha yule mkuu akamwambia, oya, vipi bwana, mambo yanakwendaje? Kama alikuwa na hofu yoyote itatoweka saa hiyo hiyo. Kwa wakati ule atazungumza vizuri na atacheka na yule mkuu. Hivyo ndivyo confidence inavyojengwa kwa mtoto. Mzazi akiwa na muamala ambao atashuka chini katika level ya mtoto, sio akakaa yeye yuko juu akamwacha mtoto chini. Akishuka katika level ya mtoto, mtoto atajiamini. Kama wewe umri wako ni miaka 40 na 50 na 60 na una mtoto mwenye miaka 3 4, kuzungumza naye mambo vipi, lete tano, unazungumza naye ile lugha ya ujana ya utoto, watoto wanafanyiana, yule mtoto atahisi urafiki zaidi, na lugha yako ni lugha kama mtoto mnazungumza naye, inamjengea confidence katika kujieleza. Hata kama mtu mzima yupo, hataogopa kutoa mawazo yake. Kwa hivyo uhusiano baina ya mzazi na mtoto, kweli kuna wakati ambapo mzazi anatakiwa abaki pale juu kutokana na usiriasi wa jambo, lakini mara nyingi mzazi anatakiwa ashuke katika level ya mtoto, sawa sawa ni wa kiume au ni wa kike, na ajenge urafiki. Lile litasaidia mtoto hata yale ya ndani ya siri asiogope kumwambia mzazi. Tatizo la sisi wa Afrika, na hasa pale tulipokuwa Waafrika, kwa sababu sasa hivi tunaanza kuacha Uafrika pia. Sisi Waafrika pale tulipokuwa Waafrika kisawasawa, familia zetu zilikuwa ni extended family, familia pana. Familia si baba na mama tu, ni babu, bibi, shangazi, mjomba, maami, ni familia. Tatizo letu kubwa ni kwamba aliyekuwa na urafiki wa karibu na mtoto, anayeweza kuzungumza chochote na mtoto, alikuwa ni bibi kwa mtoto wa kike au babu tu, shangazi au mjomba. Kwa hivyo babu ni rafiki sana ya mjukuu na wanazungumza kila kitu, lakini kuna mpaka baina ya baba na mtoto. Bibi ni rafiki sana ya mtoto wa kike, mara nyingine hata mtoto wa kiume, na wanazungumza katika level moja na wanaambiana kila kitu, lakini mama ana mpaka baina ya yeye na mtoto. Sasa ilikuwa inasaidia sana Babu kumuongoza mtoto na mtoto mara nyingine kutoa siri zake za ndani ambazo hawezi kuzisema kwa baba. Kwa hivyo huu ni mfano tu wa namna ambavyo tunapoteza confidence tunapokuwa katika majumba yetu bado ni watoto wadogo. Sasa wataalamu wa mambo ya kisaikolojia wasiokuwa Waislamu wanazungumza marhala, hatua za kukua kwa mtoto kiubongo. Kiingereza wanasema cognitive development. Abraham au tuseme Jean Piaget ni maarufu sana, ana hatua nne ameziita ni cognitive theory of development, nadharia za kukua kwa ubongo au akili ya mtoto. Piaget amegawa hatua za kukua mtoto katika hatua nne. Hatua ya kwanza ni kuanzia tangu kuzaliwa mpaka kufikia miaka 2. Hapa anazungumzia sifa za mtoto zinakuwaje. Kisha katoka pale miaka 2 mpaka miaka 6, anaeleza mtoto anakuwa na sifa gani na ana tabia gani, kwa hivyo unatakiwa uamiliane naye kwa sura gani. Kisha miaka 6 au tuseme 7 mpaka 12, anazungumza vile vile mtoto anabadilika vipi katika sifa zake. Kisha anamalizia miaka 12 mpaka utu uzima, pale pana sifa nyingine kwa binadamu. Hatuna haja ya kuzungumza kwa kirefu. Walimu mashuleni huwa wanafundishwa hili, wanaosoma psychology vile vile wanafundishwa, kwa sababu wanaamiliana na watoto, kujua tabia za mtoto akiwa ana umri tangu wa siku moja mpaka miaka 2, wakati ambapo anatumia zaidi zile common sense kuliko kitu kingine, na ndio maana ikaitwa ni sensory motor stage, kwamba ni stage ya kutumia sensi zake zaidi, mikono zaidi, hisia, na kutumia mara nyingi kinywa, chochote unachompa anakiweka mdomoni, macho yake, masikio yake, anatumia zile common sense zaidi, na zenyewe ndizo zinazompa taarifa. Kisha baada ya hapo miaka 2 mpaka 6 na kuendelea. Hebu twende na hadithi ya Imamu Ali tulioisoma mara ya mwisho. Imamu Ali amesema, wa innama qalbul hadathi kal ardhil khaliya, hakika si vingine moyo wa mtoto mdogo anayekulia ni kama ardhi tupu ambayo haina chochote. Imamu Ali akaendelea akasema, ma ulqiya fiha min shay'in, chochote kitakachotupwa katika ardhi ile, kitakachopandwa, kabilatu, ardhi ile kwa sababu ina rutuba tosha, hukubali, hukipokea. Na ndio tukatoa mfano, ni sawasawa na wewe kupanda mmea ambao ni chakula kwa binadamu kama vile mahindi, maharagwe na mfano wake, ardhi itastawisha. Au kupanda bangi au kupanda madawa ya kulevya pia yatastawi. Kwa hivyo khiari ya mtu ni yeye kwamba atapanda nini. Hii hadithi ya Imamu Ali inafaa kuandikiwa vitabu na vitabu, na yale yote tuliyoyazungumza huku nyuma kuhusu subconscious mind, kuhusu kwamba hii akili iliyojificha tangu alipozaliwa, na hili neno alipozaliwa tutalijadili, tangu alipozaliwa binadamu aliendelea kuwa anajaza mafaili katika subconscious mind yake.
Hiyo ndio ardhi. Sasa hizi istilahi za kisasa na tashbihi, kufananisha, ambako Imamu Ali ametumia ardhi tupu. Ukitaka kupanda chochote unaweza kupanda chochote. Hii ni tashbihi ya Imamu Ali. Ulimwengu wa leo hii unazungumza akili iliyojificha tupu, chochote inachokipokea inajaza yale mafaili. Hadithi ya Mtume tuliyoisoma huku nyuma inafafanua zaidi, bali inaweka wazi zaidi maneno ya Imamu Ali, bali maneno ya Imamu Ali ni tafsiri ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Pindi Mtume aliposema kullu mauludin, kila kinachozaliwa katika binadamu, yuladu ala alfitra, kinazaliwa katika maumbile safi, yani katika mjengo wake kimeumbwa katika mazingira ya kumpokea Mungu na kupokea yale yote mema. Hivi ndivyo Mungu alivyotufanyia rahma, katuumba hivyo. Lakini kitu gani kinachombadilisha binadamu? Mtume anasema fa abawahu, basi wazazi wake wawili, baba yake na mama yake, yuhawidanihi, wanaweza kumtia katika akida na tabia, sio akida tu, tabia za Kiyahudi, au yunasiranihi, au tabia za Kinasara, au yumajisanihi, au tabia za Kimajusi. Na Mtume akizungumza wakati ule ni kwa sababu dunia nzima ideolojia zilizokuwepo na ideolojia maarufu ni za Kiyahudi, za Kinasara zilizokuwa zikiendeshwa na Warumi, na za Kimajusi zilizokuwa zikiendeshwa na nani? Wafursi, waliokuwa na himaya kubwa inayofahamika katika historia kama Sassanid Empire. Hawa Wafursi hao na madola makubwa yenye ideolojia mbili tofauti yakipambana ni Wafursi na Warumi. Kwa hivyo Mtume kasema hivyo, lakini haina maana leo hii pakiibuka ideolojia nyingine hazihusiki. Nyingine zozote ukiibuka usocialisti, ubepari, vyote hivi mzazi anaweza kumtia mtoto katika akida mathalan ya kibepari inayosimamia katika ubinafsi na kuamini material zaidi. Hiyo ndiyo mentality ya kibepari, individualism, materialism. Na wanaungana na masocialisti katika materialism. Kwa hivyo inawezekana kabisa baba mwenye akili ya kibepari sana, ana ubinafsi sana, anajali zaidi material, anajali anapata nini kwa mwingine. Urafiki wake una misingi ya kuwa anapata nini, ritani gani narudi kwake. Atazaa sampuli hiyo ya mtoto, kwa maana atamlea, kisha akitoka katika jamii tutakuwa na watu wa sampuli hiyo. Kwa hivyo hapa hatuzungumzi Uyahudi, Unasara na Umajusi peke yake. Tunazungumza ideolojia yoyote itakayotawala wale wazazi wawili. Sasa tukitizama hili tunajifunza jambo kubwa sana ambalo watu wa ilmu al-ijtimai, sosiolojia. Ndugu zangu, tunapozungumza saikolojia tunazungumzia mtu binafsi na mambo yanayoshawishi tabia zake. Tunapozungumza sosiolojia tunazungumza ushawishi wa jamii katika tabia za mtu au makundi ya watu. Kwa hivyo tukimzungumza mtu peke yake kama yeye, vitu vinavyoshawishi tabia yake, tunazungumza saikolojia.
Tukizungumza makundi na jamii inavyoweza kushawishi tabia ya mtu, haiba na shakhsia ya mtu, tunazungumza sosiolojia. Sasa Mtume anazungumza kwamba mtoto anazaliwa safi, lakini mazingira anayoyakuta katika familia ndiyo yanaweza yakampeleka kulia au kushoto. Na wataalamu wa ilmu lijtimai, sosiolojia, wanaiita familia, wanaiita kuwa ni primary agent of socialization, kwamba familia ndiyo msingi. Haya mambo lazima tuyaelewe vizuri kwamba tuna familia. Tukitoka nje ya familia tuna vitu vingine, tuna media, vyombo vya habari, tuna makundi ya rika, tuna shule, tuna utawala. Hivi vitu ndivyo vinaweza kumjenga binadamu akawa na confidence au akalose confidence. Lakini cha kwanza kabisa kwa 70% ni familia. Kwa hivyo wewe ni matokeo ya familia ilivyokuandaa. Siku moja kuna mzazi mzee alikuwa akishtaki kwa shekhe. Anashtaki kwa shekhe kuhusu mwanaye. Haendi msikitini, ana makundi mabaya mabaya, sigara nzake, bangi nzake, machafu yote ni yake, na haingii msikitini. Akamuita mwanaye, kijana wake, akawa anamshtakia shekhe, huyu mwanangu hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Shekhe alipomaliza kusikiliza akamwelekea kijana, akamwambia, vipi anayoyasema baba yako ni kweli? Kijana akamwambia shekhe, baba yangu bi'sal abu, ni baba muovu aliyeje, mbaya, lakini babu yangu ni'mal jadd, alikuwa baba mzuri, babu mzuri aliyeje. Kwa sababu shekhe anamwambia yule kijana kwamba kwa nini huyu kama baba yako? Baba yako mashallah msikitini, baba yako anawahi msikitini, shughuli zote za kimsikiti anafanya, mtu wa ibada. Kwa nini uwe kama baba yako? Akamwambia baba yangu bi'sal ab, ni baba mbaya, na babu yangu ni'mal jadd, ni babu mzuri mashaallah. Shekhe anamuuliza vipi? Akamwambia hivi, kwa sababu babu yangu ameweza kuzalisha mtoto kama huyu, lakini huyu baba ameshindwa kuzalisha mtoto kama yeye. Yaani yeye ni matokeo ya malezi mazuri ya babu, na mimi ni matokeo ya malezi mabaya yake yeye. Kwa hivyo yeye akawa baba sasa kawekwa kizimbani kwamba yeye sasa ndio mtuhumiwa. Hili jambo lina ukweli kiasi kikubwa sana. Sasa tuingie katika masala haya. Wengi katika sisi, kama tulivyowahi kusema wakati fulani, hatulei watoto bali tunafuga. Kwa hivyo wengi katika sisi ni wafugaji. Kwa Kiarabu tunasema ar-riaya, sio at-tarbia. Na mfugaji ni yupi? Ni yule ambaye akirudi nyumbani, na hasa ikiwa kuna binti wa kazi pale nyumbani, maswali yake ambayo ni maarufu ni haya: mtoto alikula? Ndiyo dada alikula. Ulimuogesha mtoto? Ndiyo nilimuogesha. Mtoto alilala? Ndiyo alilala. Haya ndiyo maswali ya msingi: kula, Kuogeshwa, kulala, alipumzika maana yake. Na hii ndiyo mafuhumu ya kulea kwetu, ili hali uhalisia wa jambo huku nkufuga, kwa sababu hata mwenye kondoo wake anahakikisha wamekaa katika zizi zuri, wamehifadhika, wamekula, wamekunywa maji, anahakikisha vitu hivyo. Ama ulizungumza nini mbele ya mtoto? Unafanya nini mbele ya mtoto? Ukoje? Ukoje mbele ya mtoto? Haya si ya msingi. Na wengi katika sisi tunawalea watoto, ikifaa kusema kwamba tunawalea kijeshi. Fanya usifanye, kwa maana ya kutoa amri. Na kwa kuwa umekataza mtoto au umemwamrisha, unadhani kwamba umelea vizuri. Fanya usifanye. Na anapofanya ambalo halitakiwi kufanya, fawailun lahu, asipoadhibiwa atatishiwa kitisho ambacho kitamfanya siku mbili siku tatu hana raha, anangojea kipigo cha mara kitakuwa ni cha namna gani. Sasa katika hali kama zile, sisi tunamwandaa mtoto kama tutakavyoona katika mazingira fulani ambayo si mazuri. Kwa hivyo kukosa confidence, kujiamini, kunatengenezwa nyumbani, na watengenezaji wakubwa sisi. Tutahitajia kuzungumza nukta nyingi katika hili, lakini turudi katika mfano wa darsa yetu iliyopita, ndio utakaokuwa mwongozo pamoja na hadithi hizi mbili ya Mtume na ya Imamu Ali. Tunazungumza kuhusu glasi tupu, glasi iliyojaa nusu na glasi ambayo ni tupu nusu. Wewe unaamiliana na mtoto vipi? Je, unaamiliana naye kwamba yeye ni glasi tupu na wewe ni jagi, kazi yako ni kujaza ile glasi? Au unaamiliana na mwanao kwamba ni glasi iliyojaa nusu, kinachotakiwa ni wewe kumalizia nusu nyingine kujaza? Au unamtizama mtoto kama ni glasi nusu tupu nusu, half empty, ambao tulisema kwamba ni mtazamo hasi, sio chanya. Kwa wale waliohudhuria darasa iliyopita wanaelewa zaidi makusudio ya haya. Mwalimu darasani, kwa sababu mambo haya yanajiri si katika malezi tu, kiongozi katika taasisi anafanya kazi vipi na jamii yake? Yeye anatoa amri tu na jamii itekeleze, wala dhalina amin tu, hakuna jingine. Kama kiongozi anaamini kwamba yeye anajua kila kitu kwa kuwa ni kiongozi, na akitoa amri kama tulivyosema zidumu fikra za mwenyekiti, wengine wasikilize. Hata kama amekosea au kuna wazo zuri zaidi, wale kwa sababu wametengenezwa mazingira hayo watanungunika baadaye, ah, lakini ingekuwa hivi. Hawezi kusema kwa sababu kiongozi akisema yeye ndiyo kasema. Mwalimu ukiingia darasani ukiamini kwamba mada unayotaka kufundisha wanafunzi hawajui chochote, ni makosa. Hata kama topic ni mpya, mada ni mpya, anza kwa kuuliza wanafunzi, nani anaelewa kuhusu jambo fulani? Anyoshe mkono. Watanyosha mkono. Kuna atakayesema amekosea, kuna atakayesema inatakiwa tu urekebishe kidogo, kama wanavyosema, yani idea anayo. Utagundua kwamba mada ambayo hukuwahi kufundisha kuna wanafunzi kadhaa, bali pengine wote wana idea angalau kuhusu maana ya kile unachotaka kufundisha.
Kwa hivyo mwalimu anaanzia pale ambapo mwanafunzi amefikia. Mwalimu haleti mawazo mapya yote kuanzia alifu mpaka ya, bali huanzia mahala mwanafunzi alipofikia. Kazi ya mwalimu ni kurekebisha waliosema wanafunzi na yale mafumu yao kuyaweka sawa sawa tu, kwa sababu hakuna mtu asiyejua kila kitu. Vivyo hivyo kwa mtoto, kwa sababu ukimlea mtoto kwamba hajui kila kitu, atakapopevuka, na mara nyingi watoto wetu tumewapeleka mashuleni, mara nyingine amefikia level ya elimu ambayo wewe mzazi hukufikia. Pale ndipo anapoanza kuyaona wazi wazi makosa ya baba katika maamuzi yake, katika anavyovifanya. Lakini kwa kuwa tangu huku chini ulimlea kwamba hajui kila kitu, bado ataendelea kukuitikia. Akipata wa kuzungumza naye atamueleza yale makosa yako. Lakini kama ulimwandaa tangu mwanzo, atakwambia lakini baba sio sawa sawa, na utamuitikia vipi? Atakuelewesha, atakuwa ni msaada mkubwa kwako. Mnajua hatari ya mtoto kuwa hana confidence, hajiamini, atakuwa ni bidhaa rahisi sana katika jamii, na hasa anapokuwa ni binti, anaweza kufanyiwa jambo asilolitaka, lakini akashindwa kusema hapana. Lakini anapofanyiwa vile vile akashindwa kutoa taarifa zile kwa watu ambao wanaweza kumsaidia. Kwa hivyo ni hatari sana. Halitaki jambo lile, anafanyiwa, kusema hapana hawezi, kwa sababu hajajengwa hivyo. Na anapodhulumiwa dhulma ile, kutoa taarifa kwa ambao wanaweza kumsaidia pia atashindwa kutoa. Nitaeleweka vipi? Nitaonekana vipi? Nitatafsiriwa vipi? Yale yale tuliyozungumza mwanzoni. Kwa hivyo anaweza kufanyiwa dhulma, anaweza kubakwa, anaweza kuchokozwa kwa namna yoyote ile. Nguvu za kusema hapana akazikosa, lakini pia wa kumsimulia yaliyomtokea akashindwa, kwa sababu haamini kwamba atapokewa vizuri kwa lile. Hii ni hatari ya mtoto kukosa ile confidence. Kuna mambo kadhaa tutayaorodhesha yanayoweza kumharibu mtoto na kumnyima kujiamini, au yanaweza kumjenga na kumpa confidence. Leo tutataja moja tu, tutamaliza darasa yetu. Jambo la kwanza katika mambo ambayo takriban 20 au hata zaidi. Jambo la kwanza kabisa, usimtukane mtoto. Kutukana hili linamvunja sana mtoto. Na sisi katika malezi yetu sote tunafahamu, mzazi kumwambia mtoto mbwa wewe, mshenzi wewe, mjinga wewe, na matusi mengine, ni jambo la kawaida, la kawaida kabisa. Haya maneno mtoto anajifunza kwanza kwa mzazi, wala hata si shuleni. Mshenzi wewe, mbwa wewe, jinga wewe, punda wewe, muangalie. Hii ni lugha kawaida sana kwa wazazi, hasa mama zetu. Hili linamvunja moyo sana mtoto na kumfanya ajitathmini, tathmini ile tuliyosema negative thinking, awe anajitizama kama mtu duni. Tumewahi kusema siku moja kwamba kutokana na mtoto kila mara kuambiwa punda wewe, tangu akiwa mdogo, siku alipoanza shule akamsikia mwalimu anasema punda, akajiuliza, huyu mwalimu kanjuaje? Kwa sababu siku zote amezoea kuitwa punda wewe, punda wewe. Leo anamsikia mwalimu akisema, anashtuka kwamba da, na huyu mwalimu kanjua nini?
Kwa hivyo hivi vitu vinaathiri sana katika kile tulichokizungumza subconscious mind. Tulisema kwamba moja katika sifa yake kubwa ni ujinga. Subconscious mind inapokea tu, inapokea, inapokea. Na tukasema kwamba tukija katika kuzungumzia media, utaona kwamba moja katika sifa ya matangazo ya biashara hasa ni kukariri. Kukariri Coca-Cola, Coca-Cola, Coca-Cola. Ile inaingia katika subconscious mind ya watu. Mjinga, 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 mjinga inaingia katika subconscious mind. Akitaka kufanya jambo, lile faili la mjinga, mjinga, mjinga linasogea, linamfanya ahisi kama vile yeye si sawa sawa na watu wengine. Kwa hivyo suala la kumtukana mtoto ni baya sana katika malezi. Linaathiri kwa kiasi kikubwa sana uwezo wa kujiamini yule mtoto. Anafikia mahala ule wimbo unaendelea kuwepo katika akili yake. Na nitawaambieni jambo moja. Wataalamu japo wanazungumza miaka, mtoto anaanza kukua vipi kiubongo, hawa kina Jean Piaget walozungumza nadharia hizi za kukua kwa akili au ubongo wa binadamu zishapitwa na wakati. Ulimwengu wa sasa hivi hauzungumzi tangu kuzaliwa mtoto. Unazungumza mtoto tangu afikishe umri wa miezi 4 ndani ya tumbo la mama yake. Huyu mama anasikiliza nini? Mziki sana au anasikiliza Qur'ani sana? Ashuur, hisia, hisia. Hisia za mama anapokuwa mjamzito baada ya miezi 4 ni za hasira sana, ni za chuki sana, au ni za upendo na maingiliano na watu? Anazungumza nini sana yule mama? Anasikiliza nini sana? Wanasema wataalamu, yale yote yanaingia kwa mtoto kama ambavyo chakula anachokula mtoto anachokula mama kinamfikia mtoto. Chakula anachokula mama kinakwenda kwa mtoto, lakini si chakula tu hichi chakula, vile vile chakula cha maadili. Kwa hivyo mtoto anaanza kuathirika tangu akiwa katika tumbo la mama yake kutokana na tabia za mama. Alikuwa na hasira sana wakati ule, lile vile vile linakwenda, hisia zinakwenda kwa mama, kwa mtoto. Kama ambavyo akishazaliwa tu, suali, kwa nini Waislamu wanamwadhinia mtoto? Unaweza ukasema hajui chochote. Ni kwa sababu ya imani ya Kiislamu kwamba masikio yanaposikia, adhana inapoingia ni kitu cha kwanza, linakuwa ndio faili la kwanza kwenda katika subconscious mind ya yule mtoto. Kwa hivyo huyu mtoto adhana itakuwa inamuathiri sana katika maisha yake. Na ndiyo yale tunayozungumza ya mtoto anapokuwa mtukutu. Waswahili wanasema mtoto huyu hajaadhiniwa nini? Hujaadhiniwa nini wewe? Maana ya hiyo ni kwamba anayeadhiniwa anatarajiwa kuwa na maadili katika mila ya Waafrika Waswahili. Kwa hivyo ile adhana ina athari kwake, yale maneno yana athari kwake. Wataalamu wanasema kwamba cha kwanza cha mtoto ni kuzihifadhi zile sauti. Anaanza kuifahamu sauti ya mama yake, akisikia tu anajua ni fulani. Zile sauti zilizokuwa nyumbani za kila mara anazisikia, zote amezihifadhi mtoto, zote anazo, zote. Kama yuko na babu na mama yake, ile sauti ya mama anaisikia kila mara, nyamaza mwanangu, usilie, japo ni mdogo. Kisha kuna babu anazungumza kila mara, anambembeleza, anacheka naye, ile sauti inaingia.
Ikija na nyingine na nyingine, anaifungulia faili, anaifungulia faili. Sasa kama TV ina mziki saa zote, lile faili vile vile linaingia tena, litakuwa ni faili kubwa sana, sababu saa zote anasikiliza mziki. Usishangae mtoto huyu kesho kuwa mwimbaji, kesho kuwa ni mtu wa disco, kesho kuvutiwa na nyimbo, kwa sababu ni vitu alivyokulia. Sasa tutaendelea hapa katika kutukana, na lengo kama tulivyosema ni kutizama familia, kisha tuende kwenye vyombo vya habari, kisha tutizame shuleni, kisha tutizame utawala katika jambo hilo moja la kutukana tu, ili tuweze kutoka katika mazingira ambayo kama tulivyosema ni ya kufuga watoto na tuelekee katika mazingira ya kulea watoto. Nasalullaha al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Naam, kama kuna swali lolote katika mada maudhui tulizozungumza.
Ya.